Mimi kwa majina naitwa Harrison Munga Rimba, ni mtoto ambaye nimezaliwa hapa Mwarakaya, kijiji cha Mwarakaya, kitukuu cha Mwarakaya, na naishi hapa kama mzee wa kaya. Mimi kinachonifanya niitwe mzee wa kaya na niitwe kama mtoto wa Kichonyi, kwanza nimeanza mila yangu. Nikizaliwa nikiwa mdogo, siku ya kwanza nimetoka tu kwa mama, basi wale wazee wangu walianza kuchukua kitu kinaitwa mboko. Tulitoka huko Shungwaya, sehemu wa Mijikenda sote tulitoka huko Shungwaya, na tulitoka sehemu nyingine mbali sana huko Misri, mpaka tukafika hapa kunapoitwa Kiunga, basi tukagawanyikana, wengine wakaenda juu wakaitwa Wakikuyu, Wajaluo, Wabaluya, Wameru, huko huko. Sisi tuliokuja huku nasi tukabadilika majina, wakaitwa wale Wapokomu, Wagiriama, Wachonyi, Wachibana, Warabai na Wakambe, Waribe, Waduruma, hata Digo, tukawa tunaitwa hivyo. Huwa tuna mzee, mzee yule anaangalia mambo ya mahoma, mambo ya ulaji na utafutaji, na kama kuna jambo la kama mpando wa vita, huwa hapa Chonyi haviingii. Huyo mzee amezuia kabisa. Hapa Chonyi kwanza tunatumia neno linaitwa juma. Hili juma huwa inaenda Banzarima, Rimahiri, Pesha, alafu juma. Siku hii ya juma ni siku ya sherehe ambapo hakulimwi, huendi kazi, hufanyi kitu chochote. Siku hiyo ni sherehe, wanachinja mbuzi, makuku, na pia kuna nyimbo zile zinaitwa dele, gonda, kayamba, raba, muzumbano, uganja. Haya huwa siku hiyo ya Jumapili ya kwesha ile ya siku ya juma, wote wanasherehekea mpaka jioni. Kaya Chonyi walikuwa hao mambo ya kusema ati kuna Uislamu uende msikitini ama leo unaenda kanisani, hakuna. Ilikuwa wao wanatumia chini ya mti kama huu mkubwa ulioko hapa pale, ndio watu wanaenda pale na ubani, udi, mavumba pale wanaenda kufukiza. Uchumi wetu sana tunategemea kulima na kupata mahindi, mpunga na maharagwe. Sisi ilikuwa hatupandi sana, tunapanda zile kunde, pojo, mbaazi, ndio hizo tunapanda sana. Kama hapa tulipoketi hapa ni Mwakiti, basi alikuwa yule mzee mwenyewe anaitwa Kiti, ndio yeye anagawanyia hiyo mbari ya ukoo wa Mwakiti.
Na ukifika pale kwangu kunaitwa, kupita tu ile barabara upande wa chini kule kunaitwa Mongwe. Huko nao kulikuwa kuna mzee anaitwa Benzina, naye ndio anagawanya kule. Ukienda huko chini mbele yake kuna mwingine anaitwa Mremere, mwenyewe jina lake anaitwa Lewa. Huyo naye anagawanyia watu wake. Tena aliharibu sana. Kwanza alipoingia alianza kusema uhamisheni. Huu umisheni ukatazamwa, ikawa sasa ni heri kama uvivu. Kazi yao hutembea na mikono dewedewe. Wachonyi walikataa, mpaka ndio sababu huku hakukuwa na mambo ya elimu. Wakajaribu pale Mazera, Mazera nayo ikashindwa, hiyo ikaenda bara. Mpaka sasa utakuwa maprofesa wengi Wajaluo na Wabaluya na Wakikuyu. Huku ndio tuanza saa hii, kwa sababu tulikataa sisi mambo ya uzungu uzungu. Hizi mila tulihakikisha kuwa zitaendelea kwa sababu ya sisi wazazi. Sisi wazazi, nikiwa mimi nimefuata dini ya Kiislamu sana, nitapoteza dini yangu na watu wangu wataitwa Waislamu, lakini mila hawajui. Sasa ni vile mimi mtoto wangu anaenda madarasa kule, akifika hapa nimpatie pia kata na yeye ashike ahase. Akihasa ndio atajua, kumbe mimi ni mtoto wa Kichonyi, lazima nihase. Tena mimi ni lazima niende pale Pangani, niende nikaombe, alafu kama ni kwenda msikitini nitaenda, lakini huko msikitini na sisi hatuko mbali sana. Lakini hao Wakristo ndio walikuwa wametupoteza kabisa. Hadi jina langu pia nisiitwe, hata niitwe Harrison, na mimi mwenyewe naitwa Munga.